Halo, ni Mwamoyo Hamza hapa na Tucheze Siasa, ambapo tunaangalia yaliyo mapya kabisa katika ulimwengu wa siasa na mpira.
From the Voice of America studios in Washington.
Leo sherehe. Washington ingali inazungumzia dhifa ya chakula cha jioni ya waandishi wa habari katika Ikulu, na huko Brazil washabiki wanasherehekea kufunguliwa upya kwa uwanja wa Maracana baada ya matengenezo ya muda mrefu na yaliyogharimu fedha nyingi.
The White House, Congress, you all came together to make this spoof.
Watu mashuhuri ikiwa ni pamoja na nyota wa Hollywood walihudhuria dhifa ya chakula cha jioni ya kila mwaka hapa Washington. Dhifa hiyo ni mkusanyiko wa wanasiasa, waandishi wa habari na watu mashuhuri ambapo hakuna aliyesalama katika matani. Matani hata yanayomuhusu Rais Obama. Alitaniwa na mshereheshaji Conan O'Brien kwa kuwa na wazungu wengi katika nafasi za juu ndani ya serikali yake.
Your hair is so white, it could be a member of your cabinet.
Katika hotuba yake naye Rais Obama aliwatupia matani watu wengi, ikiwa ni pamoja na Warepublican kwa kushindwa kwao katika uchaguzi kutokana na kutojumuisha watu wasio wazungu katika kampeni zao.
You think I'm joking? And look, call me self-centered, but I can think of one minority they could start with. Hello?
Kulikuwa na tabasamu nyingi katika ufunguzi wa uwanja wa Maracana mjini Rio de Janeiro.
Maracanã tá.
Uwanja mpya wa Maracana ni mzuri na uko tofauti na ule wa zamani. Naamini kwamba utatupa raha na mustarehe zaidi kwa wachezaji na watazamaji. Serikali ya Brazil ilitumia karibu dola milioni 500 kufanyia ukarabati uwanja huo maarufu. Sasa unaweza kuingiza watu 80,000. Kwa matengenezo hayo mapya, uwanja huo utakuwa mzuri sana kwa fainali ya Kombe la Dunia 2014. Hata Rais Obama anaelewa umuhimu wa kuboresha muonekano wake. Alijitania mwenyewe katika dhifa hiyo ya Ikulu.
I understand second term, need a burst of new energy, so we borrowed one of Michelle's tricks.
Basi ni hayo tu kwa leo. Tuonane tena wiki ijayo.